Mimi nilipokuwa mchungaji kule Musoma, kuna mchungaji mmoja ambaye alikuwa rafiki yangu. Alikuwa na kidonda kikubwa sana kwenye mguu wake. Kikubwa sana. Yaani mpaka watu wengine wanamkimbia. Akikunja suruali hivi kwenye mguu hapa kuna donda ndugu kubwa kabisa. Yaani ukikaa naye unasikia vibaya. Lakini mimi alikuwa anapenda, anakuja anampa faraja mchungaji, alikuwa ni mtu mzima. Na mara nyingi akija Musoma mjini alikuwa anapenda kuja kulala nyumbani kwangu. Kwa na chumba kimoja na sebule. Mimi niko single wakati huo. Kwa hiyo akija namtandikia godoro pale, analala pale. Sasa siku moja akaja Musoma, mimi sipo. Nikaambiwa amekuja yule mchungaji, niko bwana hapa. Nikamwambia nenda kalale hapo nyumbani, ufunguo uko sehemu fulani. Kipindi kile sisi ukitaka kuweka funguo kuna jiwe tu mahali fulani, unaliinua funguo zinawekwa chini ya jiwe hapo. Watu wengine bado wanaendelea mpaka leo. Ukimuuliza, muulize mwenzako, funguo umeziweka wapi? Funguo umeziweka wapi? Akamwambia kuna kiatu kimetupwa hapo nje, ndani kina funguo hicho kiatu. Wengine ukifunga hivi unaziweka juu ya mlango hapo. Sasa nikamwambia kuna jiwe hapo, funua. Akafungua jiwe akaingia. Sasa safari hii akaenda kulala kwenye kitanda ambacho mimi nalala mle ndani. Sawa, mimi sikuwepo. Amelala. Alipolala akaota ndoto. Anasema alipokuwa amelala akaota ndoto. Anasema nilimwona mtu mweupe ana upanga amesimama mbele yangu. Anaota. Akaniambia, la Gwajima. Yaani yule mtu anamwambia, la Gwajima, ni nini kimekupata mpaka umeumia hivi kwenye mguu? Anaota. Alafu kuna malaika wengine wanaangaliana, wanalaumiana kwamba kwa nini nimemwachia Gwajima mpaka mguu umeumia hivi. Alafu anasema akaja mtu mmoja akashika kwenye kile kidonda, akachukua, anasema yeye akachukua kama kile kinyesi cha ng'ombe kilichokauka. Yaani kile kidonda akachukua ni kama kinyesi cha ng'ombe kilichokauka, akakitupa. Akaamka kwenye ndoto. Alipoamka kidonda hakipo. Ndiyo. Alipoamka kidonda hakipo. Sio kwamba kuna kovu, hakipo. Mpaka leo ni rafiki yangu. Na juzi juzi tu alikuwa amekuja hapa, rafiki yangu. Hakipo. Alikimbia kutoka pale nilipokuwa, kutoka pale alipokuwa kuja kunifuata kule nilikokuwa nimesafiri. Anaogopa, anasema kuna watu wamekuja wameniita mimi Gwajima, wameniconfuse mimi na wewe, wameniponya kwa jina lako. Nikamwambia hao watakuwa malaika wangu wale. Umelala kwenye kitanda changu wakajua. Nikaelewa kwa nini nani Joshua, nani Elisha, yule mtoto aliyekuwa amekufa akampandisha kwenye kitanda chake. Kumbe anajua kuna malaika maalum wanaangalia watumishi wa Mungu, wanalinda watumishi wa Mungu. Atakuondolea ugonjwa wako. Narudia tena, Mungu akuondolee ugonjwa ulionao. I say again, Mungu akuondolee ugonjwa ulionao kwa jina la Yesu. Iwe ni kansa, iwe ni magonjwa ya moyo, iwe ni kifafa, iwe ni kutokulala usiku, iwe ni kutokuzaa. Ukimtumikia Bwana atakuondolea ugonjwa wako, na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema haleluya.